مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبت ترقى إلى نلت منزلة، وبت ترقى إلى نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Watoto kwao fahari kuwa na wazazi wao, watoto kwao fahari kuwa na wazazi wao, maisha yalo mazuri wazazi ni tegemeo, maisha yalo mazuri wazazi ni tegemeo. Mja mwema tafakari, yatima wanateseka. Mja mwema tafakari, yatima wanateseka. Kwenye giza lenye shari taa zao mezimika. Kwenye giza lenye shari taa zao mezimika. Watoto kwao fahari kuwa na wazazi wao, maisha yalo mazuri wazazi ni tegemeo, maisha yalo mazuri wazazi ni tegemeo. Hakuna kubwa amali yenye thawabu adhimu, hakuna kubwa amali yenye thawabu adhimu kama kule kuwajali na kuwapa ya muhimu. Hakuna kubwa amali yenye thawabu adhimu. Umjali yatima, umjali yatima, Nyumba aliyo yatima Mola anaitazama kwa jicho lenye huruma. Hakika yu hasarani yule asowathamini, atakuwa majutoni, makazi yake motoni. Hakika yu hasarani yule asowathamini, atakuwa majutoni, makazi yake motoni, atakuwa majutoni, makazi yake motoni, atakuwa majutoni, makazi yake motoni. Nyumba alipo yatima Mola anaitazama kwa jicho lenye huruma, kwa jicho lenye huruma. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Tatilia taalika mwisho. Waislamu, siku moja baba na mama walikaa mbele ya mtoto wao mchanga anayetembea, anayetambaa. Mama akamuuliza baba, huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto amfae nani kuliko mwenzie? Baba akamwambia, anifae mimi, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa familia. Hata kama atasema amepata mama bora, kama sio mimi baba kumchagua mama bora, asingempata mama bora. Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu, nimembeba mgongoni mwangu, baadaye nikamzaa, nikamweka katika uterus yako wewe, ukanibebea miezi 9, kisha ukanikabidhi. Kwa hiyo ni mwanangu nilimzaa. Mama akamwambia ni kweli, lakini mtoto huyu wewe ulimbeba mgongoni mwako kwa wepesi, na siku unamzaa ulimzaa ukiwa unastareheka, unastareheka ndo ukamzaa, lakini mimi nimembeba wahanan ala wahan, dhiki kwa dhiki, na siku ya kumzaa kurhan, kwa tabu, pengine ningepoteza uhai wangu kwa sababu ya kumzaa. Baba aliposimuliwa hayo akamkumbuka marehemu mama yake, akalia sana, akalia machozi mengi, akamkumbuka mama yake na akakumbuka Mtume aliposisitiza kumtendea wema mama. Wawasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake, lakini hasa hasa mama yake. Mama ni zaidi. Lakini mama yule akamwambia mumewe, siku moja alikuwepo mchungaji akaingia porini, anakwenda kuchunga, Mbuzi anakutana na kitoto kidogo cha mbwa mwitu. Mbwa mwitu mwenyewe kishauawa na simba. Kakionea huruma, akakichukua akaenda kukilea, lakini kinanyonya. Kitanyonya wapi? Bahati nzuri mbuzi ananyonyesha. Akampa wasaa ya mbuzi, akamwambia, we mbuzi, ukimnyonyesha mwanao mbuzi usimsahau na huyu mbwa mwitu, mlee, Allah atakulipa fadhila. Na mbuzi hakuwa na khiana, kamlea, kamnyonyesha mbwa mwitu mpaka akakuwa mtu mzima. Siku mchungaji anasafiri, akamwambia mbwa mwitu, mimi nasafiri, huyu mbuzi ndo mama yako, mlee, usije ukamla mama yako, muhifadhi, mchunge. Kisha akaondoka zake. Alivyorudi anamtafuta mbuzi amuoni, anamuona mbwa mwitu kajaa damu mdomoni. Akaambia, kalti ummuk, usije ukawa umemla mama yako. Akaambia, we mzee umechanganikiwa, tokea lini mbwa awe na mama yake mbuzi? Siku mzima nilimla kiukatili sana yule mpaka nimemmaliza. Ama alikuwa mtamu bala, umesahau alikunyonyesha? Yule mama anamwambia mumewe, basi huyo mtoto japo nimembeba kwa uzito, baadaye anakuwa zaidi kuliko mbwa mwitu. Atanilipa mabaya, atanivutia bange, ataniita mchawi, hatonisaidia, tumbo la uzazi linaniuma, atamjali mke wake kuliko mimi, anakuwa zaidi ya mbwa mwitu. Na hapa ndo tulipofikia hapa. Ulama sharia wanasema hivi, mnavyonitizama hamruhusiwi kutizama wazazi wenu kwa macho haya, so hata macho yana message. Ukinitizama kwa kejeli nitajua, ukinitizama kwa kujiamini nitajua. Sasa mzazi wako ukimtizama, mtizame kwa jicho la huruma, kwa jicho la kujiamini, kwa jicho la mapenzi. Yaani vile unavyomwangalia Sheikh Uthman, ukitaka kumwangalia mzazi wako, hebu tafuta njia nyingine umtizame vipi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Kisha hukumu Mwenyezi Mungu baada ya tauhidi, fardhi ya pili ni wazazi, sio taa. Wa bil walidaini ihsana, wazee wawili wafanyiwe ihsan. Kuna taa na ihsan. Mama yako akikwambia Omar Muhia, nitumie 30,000 mwanangu, ukimpa muda ule ule, hii ni taa, haijaamrishwa ndani ya Qur'ani. Wa idha akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah. Mambo ya Omar Muhia haya. Wa bil walidaini ihsana. Yani baada ya tauhidi wazazi ihsan, hakuna hata sehemu moja ndani ya Qur'an imekuja taa kwa ajili ya wazazi. Kwa hiyo mzazi akikwambia nipe kitu fulani, ukimpa, hii ni taa, haikuamrishwa. Na kuna watu wengi usiwaone wanateleza, isipokuwa yupo nyuma mzazi wake hajasema kitu kisha mtekelezea. Kwa hicho kitendo tu Mungu anamfungulia dunia yake. Ihsan ni ipi? Imeamrishwa katika Ijumaa, ibadallah inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Ihsana ni kumpelekea mzazi kitu hata hajaomba. Yani hajaomba umempelekea. Wewe anaomba na unamkemea. Anakupigia simu mzee wako, baba, nataka nishuke kidogo mjini, vipi?
Subiri, we subiri, si mpaka nikuite, we subiri bwana. Wazee tabu tabu sana hao. Mzazi wako anakubebea mkungu wa ndizi, unamkemea. Tabu yote ya nini? Alokuambia Dar es Salaam tunakula midizi hii nani bwana? Sina hela ya taksi. Yeye anakuletea kwa sababu anakupenda. Apaite pale sebuleni kwako, akikaa kwenye zile sofa, wallahi unamtoa. Unaona kama anachafua. Mama kaeni chini mama. Na unaweza ukamwambia fanya kazi, mpiga deki mama kapita hapa. Hivyo. Huyo ni mzazi. Na mtu anajisikia vibaya, anaona haya kujiintroduce na mzazi wake kwamba amepita mama fulani, amezeeka zeeka ngozi yake hivi, mtu anaona aibu. Basi tambua, mbinguni kuna milango mitatu ya riziki. Mlango wa kwanza wa kwako, mlango wa pili wa baba na mama. Akifa mzazi mmoja, yunadi munadi, kuna anayekutangazia mbinguni, anakuambia fulani, shika vizuri amana za watu, usikubali kuachiwachiwa pesa. Hivi sasa huna ofa. Moja kati ya milango yako ya riziki mbinguni, mmoja umefungwa. Hakuna mashaka, kuna watu wamepauka kimaisha kwa sababu ya kupoteza wazazi. Yaani ukiondokewa na mzazi lia. Na kibaru ulama wanasema wanamshangaa mtu ambaye ana wazazi wake wawili afu bado maskini. Yaani achukulie hivyo hivyo haya maneno. Yaani una wazazi alafu wewe maskini, hutumii maarifa ya wazazi. Namkumbuka Sheikh Othman Michael, mimi wallahi wa billahi wa tallah, zamani mamangu alikufa macho umiani, haoni, yatakiwa yakatolewe mtoto wa jicho Msasani, CRBT CU CBRT, ilikuwa kipindi hicho 100,000, lakini kwangu kama milioni 100. Nilipigana we na kilichomuua macho kulima mashambani, kazeeka. Alafu watoto wote wanawake, mi ndo wa mwisho mwanaume. Nikamchukua mama yule nikamleta Dar es Salaam, nikapigana. Mi kila siku naingiza 5,000, nikapata 100,000, nikaanza kutengeneza jicho la kwanza. Baadaye nikapata laki ya pili, nikamtengeneza jicho la pili. Kisha kaambia, ya umma haramun alaik, mama nakuharamishia. Hapo nina chumba kimoja, hurudi kijijini, taishi hapa hapa Dar es Salaam. Niko na mke na mtoto, tunakunywa uji ndo tunashindia, hamna maisha mengine. Anasema wewe mwenyewe mwanangu, maisha hujiwezi, kaa na mke wako. Ambia la, sisi tutabaki njaa, wewe utakunywa uji, lakini huondoki. Nakumbuka nimemlaza mke wangu njaa pamoja na mamangu pamoja na mtoto wangu. Nakumbuka nimesoma suratu Yasin ili tunywe maji tushibe, na mke wangu na mamangu na mtoto wangu. Mama, ngoja nirudi kijijini. Nikamwambia hurudi, ukafanye nini? Mimi nitapambana nitakavyoweza. Alafu kila siku namwambia Allah, hiya ummi ya Allah, hiya ummi ya Allah. Basi tokea siku hiyo wallahi sijawahi kumpa distance ya kukaa na mimi mpaka leo. Niko na mke zaidi ya mmoja, kila ninachonunua nyumbani cha mama kinakuwa bora kuliko wao. Hata vitanda vya ndani, kitanda cha mamangu ni kizuri kuliko kitanda cha wake zangu wote. Ili halina mjadala. Tukitoka na gari yangu yoyote, wake zangu wote watakaa nyuma, mamangu atakaa mbele. Hakuna mjadala, hakuna mjadala. Na mara nyingine nikija kwenye Ijumaa, naambia nishike kichwa uniombee dua, kwa sababu dua za mzazi hazirudi nyuma. Ndo pale ukasikia kidogo umeelewa, yameingia, ukafanya kazi, baraka zake. Na kuna mambo namuomba Mungu anipitishe kabla hajafa, maana mimi nina mzazi mmoja tu, pengine akifa nisifike hapo. Mzazi, ndugu yangu Muislamu, mzazi apewe heshima, apewe nafasi. Na TV yangu iko ofisini, naipenda kama nini ya ofisini ya wateja wangu.
Mamangu sijui TV yake, sijui ni mjukuu wake kavunja, haijulikani. Mbea TV ishavunjwa. Basi nikasema ile ya ofisini toeni, iliyovunjika isoweka wekeni ofisini, wateja wote. Akimtembelea shekhe wataangalia giza, lakini mwekeni mama hii haraka haraka. Nimebadilisha. Nimebadilisha. Allah anasema wa inja hadaka, hata wakiwa mustashirqin, yani wazazi wako wakiwa washirikina, wakikushurutisha mambo ambayo huna ujuzi nao. Kweli tauhidi ni muhimu na wazazi ni muhimu, fala tuti'huma, usiwasikilize, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, haki zao tekeleza, amiliana nao kwa uzuri katika hii dunia. Wazazi wakiwa washirikina, wakiwa wauza gongo, maana kuna watu hawawapendi wazazi wao kwa sababu wanaona wana mambo ya kiswahili. Qissatun walidain qissatun taktubuha anta wallahi saturwiha auladak. Maisha unayoishi na wazazi wako wawili, hichi ni kitabu unaandika mwenyewe, halafu utakuja kuwasimulia wanao. Yani vile watoto wako watakavyokuchukua ni vile ulivyoishi na wazazi wako wawili. Ukiwa na heshima juu ya wazee, watoto wako baadaye watakuheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hotuba ya leo imenaasa sana kuwatendea wema kwa ujumla wanawake. Tusiwadhulumu wanawake, tuishi nao kwa wema. Tusiwapige wanawake, bali tuwahurumie wanawake, tuwapende wanawake. Lakini pia zaidi ya hapo, mwanamke mkubwa ni mama mzazi. Ole wake yule mtu ambaye wazazi wake wawili wamekufa halafu hakupata radhi zao. Huyu kwanza amelaaniwa na hakuna lake litakalokuwa sawa. Na niseme, ukitaka kufanya partner biashara, ukitaka kuamiliana na mtu, ukitaka kumpakiza mtu gari lako, hakikisha awe ana radhi za wazazi wake. Ukitaka kumuoa mwanamke, msioe wewe tu, ndio maana suluhu haziishi. Hakikisha huyo binti unayemuoa ana radhi na mzazi wake. Ukifanya biashara na mtu mwenye laana za wazazi wake, wallahi anakuja kukutia mikosi na balaa, ufanikiwi. Umenunua kidaladala chako, kumbe konda huyu kaasi wazazi wake. Mipira mipya mara inapasuka, mara gari inapiga shoti, mara gari imekamatwa, mara gari imepata ajali. Sasa wewe umuoe mwanamke hana heshima na wazazi wake, unatarajia nini? Utapata amani wapi wewe? Utafungwa mikono. Fakun hadiqatun, uwe na ainun hada, uwe na mtizamo wa mbali, unamchukua vipi? Ulama usul yasema ukioa angalia husnan wa mambati. Mtume asema takhayyaru linutaifakum inna irqa dassas, kishipa kina nguvu, kinagonga. Umeona Bi Maryam, ya Maryam ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghi. Wewe una mimba, kwenu hakuna hii asili. So asili haipotei. Mzee wako mcha Mungu, mamako mwema. Kwa hiyo tusiingie ingie tu, tusiokote okote tu. Waja wema waliopita, hata mtu akimfanya rafiki basi anafanya istikhara, ana radhi na wazazi wake, huyu ni mwema na wazazi wake huyu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Allah wazazi. Jambo la mwisho, sheria inatuambia hivi, kuimba si haramu, kuimba si jambo la haramu. Na ndani ya Qur'ani iko sura nzima imewekwa kwa ajili ya waimbaji, Suratu Shuara. Waimbaji manake wasanii, shuara, washairi. Washairi ni watu ambao meseji yao inaenda mbali kuliko mtu wa kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu mapema kashusha Suratu Shuara ili kusudi kuzungumza na wasanii ili watumie maneno yao na vitendo vyao vizuri katika jamii, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuiathiri jamii. Kuimba kutakuwa makosa kama utaimba matusi, utaimba kuwasifu wanawake, lakini as-sahaba wengi walikuwa waimbaji na kila mtu ana fani yake. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam fani yake utume, fani. Shekhe mmoja zamani, lakini alifasiri makosa, asema kullu man alaiha fan. Aje alifasiri vipi? Kila mtu ana fani yake. Eti kullu man alaiha fani, kila mtu na fani yake. Hapana, kullu man alaiha fan, maana kila mtu atatoweka. Sasa Mtume hakuwa na fani ya ushairi ya kuimba. Ni mtume wa Allah, lakini si fani yake kabisa. Lakini alikuwa anapenda watu wanachimba vile vita. Hata wazungu wanasema hizi toni hii nini, kuimba inasababisha yani kupunguza stress, alafu kuleta nanashit nishat, yani uchangamfu katika baadhi ya mambo. Yani ukifanya kazi ngumu, ukisikia sauti nzuri inaliwaza. Kwa hiyo hata kuswali qiyamul layl ni kazi ngumu, basi khairu sala tulul qunut, iwe na kisomo kirefu, na maana ya kusoma ni kuimba, ni kughani. Mtume asema ghanini kwa sauti zenu Qur'ani. Asoghani, asoisoma vizuri Qur'ani, falaisa minna, si katika sisi. Yani Qur'ani pia itakiwa isomwe ile uzuri. Wakati zamani tunafanya mazoezi ya viungo kwa Wachina. Sasa kama unafanya msamba ule unauma, walikuwa wakikuwekea toni zao zile za Kichina na sauti fulani. Sasa ile kuuma unakusahau sahau. Kwa hiyo sauti pia ukiwa na stress mara nyingine ikiwa nzuri inakubembeleza bembeleza. Sasa watu wanachimba mahandaki, kazi ngumu na njaa, Mtume akawa anaanza kuimba, lakini hata havinogi, havipendezi pendezi. Sahaba mmoja ambaye, Mtume, hizi bahari zetu hebu niachie mimi. Pale pale katunga kasida, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina nahnu alula jauka muslimina. Watu wakawa wanaitikia namna kama hiyo. Kaabu bin Malik walikuwa shuara. Kaabu mpaka akaitwa na mfalme wa Ghassan wa Syria, kad balaghana anna sahibaka kad jafak fata'ala nuwasik. So wafalme wanapenda washairi. Hasanu Thabit alikuwa mwoga wa vita, lakini mtume akirudi amepigwa, amechoshwa, alikuwa akimwimbia mashairi, kisha mtume anafurahi, anaenjoy. Mtume sekta zote alikuwa nazo. Mtume alikuwa na mchekeshaji wake, alikuwa Kharbaq bin Amr, na huyu alikuwa na vituko hakuna mfano. Yaani ukitaka vituko, mashallah, huyu bwana alikuwa hatari kweli kweli. Mtume alikuwa anawatania watu na wao wanamtania utani unaolingamana na heshima yake, lakini Kharbaq bin Amr alikuwa amezidi, na mtume alikuwa anacheka kidogo kidogo, kisha ambia cheka tu kwa nguvu bwana. Alikuwa na vituko kweli kweli Kharbaq, na akimfurahisha mtoto mtume, na hiyo yote ni kuondosha huzuni. Lakini pia alikuwa na msiri wake, alikuwa kadha kadha kadha, kila sekta alikuwa bodyguard wake, sawa, alikuwa na mrithi wake wa kiilmu. Kwa hiyo mambo haya yapo. Sasa siku ya kwanza mimi nilipita sehemu inaitwa Machimbo Mabatini, kulikuwa kuna hafla ya Mtume Muhammad. Nikamwona shekhe mmoja akisoma Maulid Barzanji, alisoma kwa Kiarabu na Kiswahili. Ni awwalu marra, ni mara ya kwanza nasikia. Tunasema alinivuruga kweli kweli. Siku hiyo nilitoa nasaha, nikamsikia huyo bwana huyo.
Wallahi nilipenda sana, na mpaka leo sijawahi kumpenda mtu katika sauti kama yeye mpaka leo. Huyo hapa Sheikh Muhammad, Sheikh Omar Muhia. Bila shaka na nyinyi ni mashahidi. Mnasemaje? Siku moja hapa Sheikh Omar alisalisha, aliposalisha akashuka sauti moja katika sura Al-Fatiha, basi kidogo tu nijisahau, yani tupo ndani ya sala, kidogo tu niseme Allah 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 Allah, kidogo tu niseme, wallahi vile tamu kweli kweli. Basi nilipenda sana. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa akija kusoma kwangu, akawa anaitwa Ramadhani Dibwe, alikuwa akija nyumbani tunasomeshana hadithi hizo. Sasa nikamsifia, kuna shekhe mmoja hivi hivi, tukafananizana, ambia sasa wale watu wangu bwana, sasa yule cha mtoto ana mdogo wake, tulibishana wewe. Nikamwambia bwana, utaniambia nini wewe? Akamwambia mimi ndio nakuambia. Siku hiyo nikakutana na habibi hapa, akasoma mlango wa pili wa Barzanji. Wallahi ilikuwa hatari, sijawahi kusikia mpaka siku hiyo. Nilifurahi kweli kweli, nikasema ni nyumba ambayo imebarikiwa. Wallahi ni nyumba ambayo imebarikiwa sana sauti. Sasa anasema hapo kesho kutwa Karimjee watakuwa na nimeona katika ile logo kutakuwa na shuyukh, mashekhe watakaotoa nasaha pale, kina Sheikh Al-Hadi naona watakuwepo na mashekhe wengine wengi, na hizi ndio furaha zetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo anayepata ruhusa fursa aende. Na mimi nilimwambia shekhe, kama tunaenda kuswali pamoja Ijumaa, tuchukulie nini hizi tiketi tuje nazo, maanake mtu mpaka akupigie simu zitafutwe Kariakoo, mtu anaweza akachukua hapa akaja akawahi. Na yale tuliyoyasema kwenye Ijumaa hutia furaha nyumbani. Mke wako mpe furaha, mwambie sasa siku hizi hatuendi kumbi za disco, tunaenda kumbi za Kiislamu, tukasikilize kaswida, tusikie na mashehe, tuwaone tulipoandaliwa, tutapata na chakula hapo. Chukua yako, chukua mke wako, chukua na mtoto wako, tafuta bajaji yako, tafuta taksi yako, tafuta gari yako, mnaingia mnakwenda. Tunaenda wapi? Hii ndo out na kutoa mke wangu ya heshima. Wanawake watakuwa wamejistiri, tutaona mashehe kadha kadha live. Mimi mwenyewe natiania nisikose, nikasikie sauti nzuri, lakini pia nisikie na nasaha, lakini nione ulimwengu wa Kiislamu na watu ambao wana malakatu, wana talanta zao ndani ya dini hii ya Kiislamu. Hapo kwenye sauti hasa ni muhimu sana. Siku moja alikuwepo kijana mmoja, Allah alimbarikia, alikuwa na sauti, aliwasalisha watu msikitini. Ile sala kama alivyosema Sheikh Suleimani, nilitamani asimalize, akasoma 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 mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Watu mpaka kule nyuma, kila mmoja, bwana bwana, wewe unaitwa nani bwana? Bwana ushaoa? Sema bwana. Wewe vipi bwana wewe? Kila mmoja anatunza. Sheikh, aise umetusalisha bwana, mbona umemaliza mapema? Lakini naye anataka sifa, asema sasa hapo nilikuwa bado sijatawadha hapo. Hapo nilikuwa sina udhu hapo. Nikitia udhu baadaye mambo yake mazuri. Alikuja shekhe akawa anasalisha watu msikitini, akasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil, kwanza ile tu Allahu akbar, kwanza kaganda pale bar, watu wasema bismillahir rahmanir rahim. Yani waumini wametulia. Si unajua kuna kile kisomo unatulia, yani uelewi kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin mpaka ifike wala dhalin.
Yaani watu kabla ya kuitikia amin kwanza wamesonya. Ikabidi arudie tena wala dhalin, watu wakarudia tena amin, akaanza wala dhalin, watu wanaendelea tu, washakolea uleni amin, akageukia wala Allah. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Utapata tiketi zetu pengine pale nje. Jazakumullah khair. Shukran.